Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you so much for your love. I really, really appreciate all of you. I really appreciate your support. I don't take it for granted. For the returning subscriber, thank you so much. I love and appreciate your support. For the new subscribers, thank you and welcome to the family. Love and appreciate you. So guys, yajayo yanafurahi. Yajayo yanafurahisha. Haya, ninawaambianga guys. Guys, mimi nimewaambia na nikawaambia na mkasema, oh, Vivi uko na udaku. Mimi sina udaku. Mimi sina udaku. Mimi sina mambo mingi. Mimi yangu ni kuwasongezea ile kitu inakuja, ile yenye inakuja, ile inakuja. Guys, niliwaambia very soon we are having a wedding. Very, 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 very soon we are having a wedding. We are having a wedding. After hiyo nini, after hiyo show ya Obinna yenye inakuja, hiyo stand up comedy yenye inakuja hiyo yenye ametangaza. I think amesema ni itakuwa ni June. I think amesema ni June 17th hapo hivyo ama June ngapi, nimesahau tarehe, but I think ni June tu hapo. So kumekuwa na hizi tetesi za chini chini zikisemekana, oh, Oga Obinna apendi baby. Oh, Oga Obinna ana cheat baby na mumama. Oh, Oga Obinna, haters kujeni hapa. Haters mko wapi? Kwanza hii ni yenyu. Haters hii ni yenu. Na nikawaambia vizuri, achaneni na maisha ya watu, achaneni na maisha ya hawa watu. They know what they are doing. Achaneni na maisha ya baby, achaneni na maisha ya nani, ya Obinna. Hamjaona kitu yenye sister yake amepost. Nimeona kitu sister yake saizi ni saa ngapi? Kwa saizi unajua ninaongea saizi ni 3:45. Nilikuwa nimelala nikashtuka kwa usingizi, nikasema hebu niangalie nini inaendelea kwa mtandao. You guys, hey, we, hey, we, hey, we, ukisikia ninashangaa, ukisikia nasema we, we jua ni kubaya. Jua si ati ni kubaya ile kubaya ati ile kubaya ati ya vita ama ya nini, ile kubaya mbaya, hapana. Yaani nakwambia yajayo yanafurahisha. Hey. Yaani mimi sijaona kitu yenye. Na usi sana nisi, usi sister Belinda, usi sister anaitwa Belinda, usi sister ya Obinna si anakwambia si anajua kunini kuleta hizi vitu. Eish. Yaani huyu msichana anakwambia analeta hizi vitu mpaka yani analeta ka feeling fulani hivi, ka feeling fulani hivi amazing. Yaani unasikia ka feeling fulani hivi mpaka unasikia ni kama utarukaruka juu, ni kama utapiga manduru, shout, shout, shida hizi shout kwa Mwarabu, si nitabebwa nitushwe hivi nje kama nyanya. Yaani nakwambia unasikia ka feeling fulani hivi. Mimi saizi nasikia tu niko over the moon. Yaani it's like ni mimi. Yaani yo, aki huyu sister Obinna. Yaani anakujanga tu, anatudokezea ka tap anapotea. Anatudokezea ka tap anapotea. Ish. So guys, juzi ndio nilitanga story ya Sister Obinna venye alipostingi, akasema, oh bro, I warned you. I think niliwaambianga story. I think kama mkuona hiyo video, hebu unaenda hapo hivyo uone, unaenda hapo hivyo uone kitu yenye alisema. Aya, venye niliwaambia venye alisema, hadi nikaeka kwa video hapo hivyo. Kama mkuona unaweza rudi hapo kwa nini uone, kwa video yangu uone. I think ni video ya 3 days ama ni 2 days. So akasema bro I warned you, venye alisikia hiyo drama ya Oga Obinna na Liz. Akaandika kwa nini yake, kwa post zake, bro I warned you, tulikuambia wachana na huyu mama. Na tukakwambia mtu mwenye anakufaa ni mmoja tu. Na hata wewe mwenyewe unajua. Hey. Yo, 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 yo. You guys, mtaki kuona venye ameandika. Yeah. Girl. Hey. Kama huja subscribe the channel, please subscribe the channel, because mimi ni mtu wa positivity. Sitaki ma negativity hapa. Mimi ni mtu wa positivity, naleta ile kitu yenye nimeona. Si kitu yenye sijasikia, sio kitu yenye sijaona, si kitu nimeambiwa, ni kitu nimeona mimi mwenyewe. Nasikia guys, si sijaambiwa na mtu, hii nimejionea. So Sister Obinna ameamua kutangaza wazi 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 wazi. Akasema ameandika, unajua anaandika, I think anaandika afu ana delete juu akiandika fuke sometimes ukienda tena upate unapatanga ametoa, amesha delete. Sijui mbona ana deleting. I think ana deleting.
Sijui kwa nini, ama sijui naishanga, ama mimi ndio naonanga late, sielewi. Juu kama juzi venye aliandika, ukirudi tena huko hivyo uangalie unapata hakuna, ni sijui inakuanga ime expire ama anaisettingi aje yenye mtu akiview inaishanga tu hivyo, sielewangi hapo, sijaelewa bado vizuri. Na inafaa atuoneshe venye mtu anafaa kunini kuset hizi vitu. So juzi vile aliandika hivyo, bro I warned you, akasema kuna tu dem mmoja mwenye anakufaa na ni mmoja, akaacha hivyo. So leo amekuja amekuja hapo hivyo kwa nini yake, kwa post yake kama kawaida, kama venye alifanya last time, akaweka ka emoji ka love. Aya, akaenda tena akakaa, akarudi akaweka tena ka love na ka emoji kengine. Akarudi akaandika hapo chini yake, are you ready? Are you guys ready? Nikashindwa, are you guys ready nini? Nikasema mimi unajua nimekuwa tu nimekuwa tu nikitaka nione ni nini anataka kuweka, ni nini anataka kufanya next. Yaani nimekuwa tu nikizunguka kwa nini yake, kwa hata usingizi ilinishika kidogo, nikashtuka nikasema, hebu nikimbie kwa nisipate kama amepost kitu yenye hiyo nitaweka hiyo video hapa nyuma hii ya hii video. Hapo hiyo ka clip nini ka post kake hapo nyuma hii video muone. Nikasema leo sitaki leo ipotee kama sijaona. Nika screenshot. Leo nime screenshot. Sasa nitaziweka hapa nyuma ya hii video. So make sure una watch at least hii video mpaka mwisho, at least juu nitaweka hiyo video kwa mwisho. Siwezi weka mwisho, siwezi weka mwanzo juu YouTube inaleta shida kidogo. So akaandika are you guys ready? Akaweka emoji ya moto. Hey, no, obviously unajua kitu tu yenye imewekwa emoji ya moto, unajua hiyo kitu ni hatari. Inakuwa yani ni kitu fire fire fire. Na yani ni kitu, si kitu hivi hivi, ni kitu inakuja ikiwa na fire. So akaandika hivyo, hiyo akasema hiyo ni ya kwanza. Kwanza ya kwanza tuniambia ameweka love emoji. Ya pili akaweka love emoji na nini ya kushukuru, na akarudi akasema, akarudi akaandika hapo are you guys ready? Hiyo ni post ya pili. Haya. Akakaa, mimi nikafikiria hata amemalizia hapo. Sasa nikiwa nimelala nikashtuka saizi hapa hivi nikasema, hebu niende huko hivyo, hebu niende huko hivyo nione tena amepost nini. Hey! Yo, yani guys nakwambia nimefurahi. Umefurahi? Yani nimefurahi. Yani nasikia, yani hadi nasikia tu ni kama ni mimi. Aki nasikia ni kama ni mimi. Yani nakwambia, huyu demu nakwambia ananibamba. Anaitwa Belinda by the way. Mnaweza enda kumsearch, msearch hapo mumwangalie. Pia nyinyi mko mkipatanga hizi vitu. Sasa ati nitakwambia ati kusema tu tena tudanganya a. So, akanini tu tena. Nikakaa nikasema hebu nirudi kwa channel yake. Kwa nini si channel, ni kwa post zake. Yeah, mimi ndio huyo bubu nimeenda. Nikaanza kurefresh, nika refresh. Leo nakwambia nipata tu kama ndio ameitupa tu pa. Yaani hey, hebu guess what? Guys, hebu guess. Hebu guess. Hey, yani umeifurahi, but mimi acha tu niwaambie ukweli. Unaona Obinna? Obinna anapenda demu wa Facebook. Na hiyo si ati ni siri. Obinna anapenda baby kuruka, anapenda baby kabisa. Ebu hata siku moja ukae hivi na wewe uangalie, utaona tu venye tu chemistry yao. Yaani wanapendana, si hakuna cha job ati unasema ati watu wanasema ati ni job. Yes, hata kama kuna job, mbona hajafanyia Pamela hivyo? Huyu Pamela mwenye hapo kwake, mbona hajafanyia Pamela? Mbona hakufanyia mademu wengine wenye wanafanyanga na wao job venye anafanyia bibi, akamtreat vizuri, akamnunulia gari, anampeleka mahoteli, anampeleka ma place poa poa. Mbona hakumfanyia? Mbona nyinyi mjiulize, mbona hakumfanyia? Mbona si kila si kwani Obinna amewaka na mademu wangapi? Mbona hakufanyanga yule Kamene Goro huko kwenye walikuwa wakifanya naye kazi huko Kiss FM? Mbona hakumfanyanga hizo vitu yeye amefanyia baby? Mbona akafanyia baby peke yake? Eh? Mbona? Guys, mimi nawaambia, nyinyi nawaambia fikirieni, afungueni akili, acheni kulala, amsheni. So these people wanapendana, yani tena their love ni ile genuine, ile mapenzi real, si fake, mapenzi real. Sasa sister yake akasema, akarudi akaandika ya mwisho, hii post ya mwisho yake. Hebu acha nimalizie kwa post ya sister yake ndo niwaambie stories zingine. Akarudi hapo hivyo mwisho yake, akarudi akaweka ring love emoji tatu na hiyo nini ya kushukuru tena. Hey. Na ukumbuke kwingine kwa ameshaandika are you guys ready? Kwani ni nani anataka kuolewa? Na si yeye anakuanga ameshaolewa. Nani anakuwa nani anataka kuolewa? Si ni baby na Obinna wanataka kuoana. Yo.
So guys, niliwaambia jishoneni vitenge, jitayarisheni na tuzawadi twenyu, na mkumbuke harusi ni 2 million. Tuzawadi twenyu mweke tayari, mweke kila kitu ready. Jipangeni, jueni kuna kaharusi kanakuja. Yo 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 guys, I am so happy. Yani me I'm so happy. Nataka tuende tu Dem wa Facebook na Obinna wanatembea kwa nini, eh? Will you marry me? Anambaisha kiringa hapo. Hey! Nakwambia mimi hiyo siku mimi hata sijui nitasema nini. Enyewe, thank you so much guys for your love and your support. Mimi sasa tu niachie video hapo. Nyinyi mtaenda hapo mujiwoche wenyewe, but naeka hiyo video pa nyuma.